Maswali.
Maswali waheshimiwa wabunge, tutaanza na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtaturu, mbunge wa Singida Mashariki, sasa ulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali letu namba 21 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Zainab Katimba, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali inatambua uwepo wa kata ambazo hazina vituo vya afya kote nchini, ikiwemo kata za Isuna, Misugha na Mangonyi katika jimbo la Singida Mashariki. Aidha, katika mwaka wa fedha 2021/2022 serikali ilipeleka shilingi bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya vya Ntuntu na Iglanson katika halmashauri ya wilaya ya Ikungi. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2025/2026 serikali kupitia mapato ya ndani ya halmashauri ya Ikungi itatenga shilingi milioni 100 kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa kituo cha afya katika kata ya Isuna. Kata za Misugha na Mangonyi zitajengewa vituo vya afya kwa awamu kwa kuzingatia mahitaji na vigezo vilivyoainishwa.
Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtaturu, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu ya serikali. Nichukue nafasi hii kuomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza ni kwamba jimbo la Singida Mashariki lina kata 13, lakini vituo vya afya viko kwenye vituo kwenye kata mbili tu ambazo ni hizo Ntuntu pamoja na Unyahati. Sasa kata 11 hazina vituo. Naomba sasa nipate majibu ya serikali kwamba kata za kimkakati nilipeleka Misugha ambayo tulitarajia kupelekewa fedha mpaka leo hatujapata, lakini kata ya Isuna Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi alishasema kituo hicho kijengwe mapema kabla ya uchaguzi. Sasa naomba nipate jibu la serikali ni lini sasa fedha hizo zitapelekwa kwa ajili ya kujenga vituo hivyo. Lakini swala la pili, kituo hichi cha afya cha Ntuntu ni miaka mitatu kama alivyosema kimepelekewa fedha, hakijakamilika mpaka sasa kutoa huduma. Ni OPD peke yake inafanya kazi. Jengo la mama na mtoto ambalo lilikuwa lengo la kupunguza vifo vya mama na mtoto havijakamilika. Ninaomba kujua sasa commitment ya serikali. Ishanijibu hapa itapeleka baada ya miezi miwili, miezi miwili ilishapita. Naomba kujua ni lini sasa kituo hicho kitajengwa ili wananchi wale waweze kupata huduma hii ya afya.
Umeshauliza swali Mheshimiwa.
Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba nianze kwanza kwa kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa kazi nzuri ya uwakilishi anayoifanya katika jimbo lake. Na kuhusiana na maswali yake mawili, kuhusiana na swali la kwanza, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba dhamira ya serikali ni kuhakikisha inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kuhakikisha inaimarisha huduma za afya msingi. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali katika mwaka wa fedha huu italeta fedha milioni 250 kwa ajili ya kuanza kujenga kituo cha afya cha mkakati katika majimbo yote ya Tanzania bara ikiwemo katika jimbo la Mheshimiwa mbunge la Singida Mashariki. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba ahadi za viongozi ni kipaumbele namba 1 katika mipango na utekelezaji wa shughuli za serikali. Nikuhakikishie kwamba ahadi ya kujenga kituo cha afya katika kata ya Isuna kitatekelezwa na serikali inatafuta fedha ili ihakikishe ahadi iliyotolewa na kiongozi wetu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi inatekelezwa. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na swali la pili la Mheshimiwa mbunge, naomba nichukue nafasi hii kumkumbusha mkurugenzi wa halmashauri aweze kutimiza wajibu wake wa msingi, kwa sababu fedha zilishaletwa kwa ajili ya kuhakikisha kituo hichi cha afya cha Ntuntu kinajengwa, asimamie, na kama kuna fedha zimepungua aongeze kupitia mapato ya ndani ya halmashauri ili majengo hasa haya muhimu ya mama na mtoto yaweze kukamilika na huduma ya afya iweze kutolewa kwa wananchi.
Kwa kifupi.